Yes, bwana mtazamaji wa Niyako TV, dakika 90 zimetamatika. Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara duru la pili ni mnyama Simba kiporo chake amekimaliza leo dhidi ya Coastal Union. Wanamangush kutoka Tanga wamekuja Dar es Salaam na waliofanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu ni mnyama Simba, magoli ya Selemani Mwalimu Gomez pamoja na Ismaili Tore. Tupo na mashabiki wa Simba kuzungumza nao mengi. Furaha ikoje, matokeo yamepokeaje? Karibu sana. Mimi naitwa Mutra Msanoaji. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako?
Bana, mimi naitwa James Jackson.
Bwana James, tuambie kwanza leo kwanza mnakataa udugu kwanza wasio ndugu zenu mpaka.
Unajua undugu unaweza ukawepo, lakini mpira wa miguu inapofikia kwenye dakika 90 kila mtu anakuwa anataka kupata kile ambacho anahitaji. Malengo yetu kama Simba au kama timu ilikuwa ni pointi tatu muhimu, kwa sababu tuko hapa kwa sababu tunahitaji ubingwa kwa namna yoyote inavyowezekana, tunahitaji ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo kuna wakati ikifika dakika 90 masuala ya undugu mnauweka pembeni, mnacheza mechi. Kiasilia wanavyosema wao Coast na Simba ni ndugu, lakini mimi nafikiri hakuna huo undugu wa kwamba ifike hatua labda tupeane matokeo ambayo hayahitajiki kama timu nyingine zinavyofanya. Yawezekana inapofika dakika 90 sawa, Coast wanaweza kuwa ndugu zetu au sio ndugu zetu, lakini undugu tunauweka pembeni kwanza, tunatanguliza maslahi ya timu mbele.
Tuambie dakika 90 kwako zimekuwa za namna gani leo? Dakika 90 umezitazamaje?
Namna
Dakika 90 kwako wewe umezitazamaje? Magoli mawili Selemani Mwalimu na Ismail Tore.
naweza kusema dakika 90 bora sana, kwa sababu rotation ya kikosi inafanyika. Asilimia 75 ya wachezaji waliosajiliwa, kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Matokeo tulideserve kupata haya matokeo kwa sababu tuna aina ya wachezaji au tuna quality ya wachezaji ambao wanaweza kutupatia haya matokeo. Haijalishi wanacheza kiwanja gani, haijalishi wanacheza na nani. Lakini inapofika kwenye swala la matokeo, nafikiri kila mchezaji anapambana kwa namna yake anayoweza kuhakikisha analinda brand ya timu.
Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC wamewashusha, lakini leo mmefanikiwa kupata alama tatu. Pengine pressure, nafasi ya kuonea ubingwa pengine wana Msimbazi matumaini wapo, kwa sababu pia Azam FC naye ni wa moto kweli kweli.
Mimi nafikiri sisi kama Simba mara nyingi huwa hatuwezi kucheza kwa kuendeshwa na pressure ya watu wengine, kwa sababu sisi kama sisi kila msimu unapoanza malengo ya timu yanakuwa yanajulikana kwamba malengo ya timu ni nini. Matokeo yanayotokea hapo baada ya kila kitu yanakuwa ni matokeo ambayo yametokana na mpira wa miguu, lakini lengo letu na target ya timu kwenye kila msimu unapoanza ni kuhakikisha kwenye kila tournament walau tunaokota kikombe kimoja au vyote, au tunafika kwenye zile hatua ambazo sisi kama mashabiki au kama timu tutajivunia. Kwa hiyo wale waliopo juu ya msimamo wa ligi, mimi nataka niseme mimi sina pressure hata mara hii hata mara moja, kwa sababu msimu huu usajili nilioufanya dirisha dogo umenilipa mimi moja kwa moja. Leo mashabiki wa Simba ukiwaangalia wanakuja uwanjani wakiwa wana amani na wakiwa wanajua nini kinakuja kufanyaje, nini kinakuja kutokea, kwa sababu tuna quality ya wachezaji wazuri. Wachezaji wamesajiliwa dirisha dogo, wamekuja wamekopa kwenye mfumo moja kwa moja, wanaipa timu matokeo ambayo sisi kama mashabiki tunafurahi kuyapata. Kwa hiyo waliopo juu, mimi nawapa taarifa tu, mimi nahitaji ubingwa. Haijalishi wanachezaji wao wacheze mechi zao na mimi nacheza mechi zangu, lakini ubingwa na uhitaji. Yeah.
Na pengine mna mechi na Azam FC sasa, pengine kwa ushauri benchi zima la ufundi, ukiangalia kikosi chao, pengine kuna haja ya mabadiliko pengine ya kufanyika kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC.
Mimi ninachofikiri nikili kama shabiki wa mpira na sio mpenzi wa mpira, mechi na Azam na Simba ni mechi ngumu sana. Ukijaribu kuangalia miaka mitano iliyopita nyuma, Simba na Azam wanapokutana matokeo huwa ni ya 50-50. Yaani kama sio sare, mmoja atapata nini? Atapata matokeo. Na ukiangalia Azam wameshatujeruhi mara mbili. Wametufunga mechi ya kwanza ya ligi, wameenda wametufunga kule Mapinduzi. Lakini nafikiri benchi la ufundi wameona pia aina ya wachezaji ambao walikuwepo wakati ule. Siwezi kusema ni wachezaji waliokuwa chini ya kiwango, lakini tuna mabadiliko ya wachezaji wapya, tuna maingizo ya wachezaji wapya ambao wameingia. Mimi ninachowaomba tu Azam wasikalili, wasije wakaja na matokeo uwanjani wakalalamika, wakaongea vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Sisi kama timu kubwa hatuwezi kurudia kufungwa mara mbili au mara tatu na timu kama Azam. Hilo tunatakiwa tuwape taarifa na wakae wanajua. Mechi na Azam ndio mechi pekee ambayo sisi tunahitaji matokeo, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo itaamua safari yetu ya ubingwa na mwelekeo wetu utakuwa ni upi. Yeah.
Shukuru sana.
Asante sana.
Sababu kitu ambacho kinaenda kumtokea hata amini, kwa sababu atakuja na confidence kusema anaweza kushinda mbele ya Simba, lakini mwambie tu tunaenda kushinda kwake na tunachukua ubingwa kwake, na hizi yani pointi tutakazokuwa tunazikusanya yeye ndio atakuwa na goli nyingi zaidi.
Shukuru sana.
Nashukuru bwana.
Poa poa.